Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na hawa watoto. Kama nilivyokuambia bwana, siku ya jana Zuchu aliweza kuwatoa out, na hapa bwana kuna hizi video mbalimbali. Kuna hii video bwana wakiwa wanacheza antena ya kwake Zuchu, watu ni kupeperusha kitambaa tu. Na huyu hapa anasema kwamba hatimaye TIFFAH akapatikana, kabaki anashangaa tu. Huyu akasema kwamba hana cha kufanya, kuna kahasira fulani hivi, anatamani mama yake angekuwa hapo. Huyu akasema kwamba Kiswahili kingi. Yasa kwamba hapo wamekodi wao tu, au kwamba hapo wamekodi wao tu, au mbona hawaji watoto wengine kuoga? Huyu akaja sasa pia kwamba lazima wakodi. Sasa hiyo si ingekuwa ni show hapo. Huyu akasema pia kwamba hata kama hawajakodi, wewe ambaye hauko naye au ukienda hapo unajiona kama mchanga kwenye kitumbua. Huyu akasema kwamba we watoto wangejaa hapo hatari. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba huyu alovaa pinki mtoto wa kaka yake Zuchu. Huyu akasema kwamba sura kama ya mama Khadija Kopa, anasema kumbe ni mjukuu. Akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema binti mwenye pink, anasema kwamba has a talent of dancing. Akasema pia kwamba she is born in a family of artists and stars. Anasema talent runs in her blood. Akasema pia kwamba huyo bonge sasa akacheka. Akasema kwamba akajipinda kinoma. Akasema kwamba yeye ndo mshangazi hapo. Akasema kwamba hii ni sehemu gani jamani? Kunduchi Beach by the way. Akasema kwamba the girl in pink, akaweka emoji za kulove. Kwa sababu kwamba TIFFAH sio mambo yake, anashangaa tu. Kashazoea mapiano ya baba yake. Akasema kwamba anatoa macho tu. Huyu akaja akasema kwamba TIFFAH wangu jamani, akacheka. Kwa sababu kwamba Tina NILLAN wanashangaa nyimbo gani tena hii? Hawajui kucheza vipi? Anasema kwamba ila Taraji katisha sana. So huyu hapa ni watu wanawacheka TIFFAH na NILLAN ni kama hawajaelewa kabisa kwamba ni kitu gani wanakifanya. Yakasa kwamba TIFFAH kajichanganya leo. Yakasa kwamba Dida Kopa na mkubali. Kwa sababu kwamba TIFFAH amepata kiboko yake the girl in pink. Kwa sababu kwamba mara TIFFAH aoneshi ushirikiano, yuko busy na rafiki yake huyo wa kigauni. Yakasa kwamba TIFFAH akifika home atajifunza cheza hiyo, maana amemuweza ise. Kwa sababu kwamba Zuchu nimeangalia zaidi ya mara 5 na wapenda. Kwa sababu kwamba the girls of pink dress, the girls of pink dress ndo nini sasa hiki? Kwa sababu kwamba Nira ni ka balance team mbili. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, TIFFAH wangu jamani, akacheka. TIFFAH hajataka kucheza hapa, akacheka. TIFFAH elewi Zuchu ndo nani. Kwa sababu kwamba mashallah vibonge wangu. Sasa Zuchu kawa kama kwamba sasa Zuchu kawa sawa na TIFFAH, ui itakuwaje? Taraji kibonge mwepesi, huyo mwenye pinki ni moto na kibonge anajitahidi. Kwa sababu kwamba Zuchu nimependa, TIFFAH kapata mpinzani. TIFFAH hamtaki Zuhura. Kwa sababu kwamba nilijua mtoto mwenzie Zuchu sijamjua kama kitoto. Huyu akasema kwamba nyama nzuri sana jamani. Namuona dada Taraji hatumii nguvu ila anaonekana anacheza mno. Da Zuchu anapenda watoto mpaka raha. Huyu akaja akasema kwa sababu kwamba Zuchu ni mtoto wa 80 hivi, lakini tabia zake ni za mwaka 2005. Kwa sababu kwamba she was born in 1993, very very young. Kwa sababu kwamba nyie Zuchu kuna watu anawaumiza roho maskini, ndio ishatokea. Anasema kwamba mimi nawapenda hawa watu kwa sababu kwamba sana tuna bado wakimuona hivi roho zao zinawauma. Huyu akasema pia kwamba mom and his kids and his kids enjoying. Huyu akaja akasema and her kids, sio his. Kwa sababu kwamba kukupenda tu, anasema kwamba kukupenda tu unatuwakilisha vyema sana Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu upo kama kitoto fulani hivi. Kwa sababu kwamba huyu hata akiwa mama hapati tabu. Anasema kwamba maana ye mwenyewe ni kama mtoto mtoto vile.
Yakasa kwamba yeye ndo kawa mtoto sasa. Yakasa kwamba anaenjoy kushinda hata watoto. Kwa sababu kwamba jamani, kumbe queen wangu ni mtoto wa mwaka 2000 na mniambii. Nampenda sana huyu, sijutii kukupenda Zuchu. I love you so much. Kwa sababu kwamba Zuchu anaenjoy zake tu kwa sauti ya Chimama. Yakasa kwamba Zuchu kama mtoto, Zuchu kumbe katoto kwa 2000. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, Zuchu kama mtoto. Allah kupe maisha marefu Zuchu, yenye furaha na amani, afya njema mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu kumbe katoto, kwa sababu kwamba yani ukafanana na vitoto kweli. Anasema kwamba umewapa furaha, hawatasahau maishani mwao. Zuchu anacheza na watoto wenzie hadi raha. Zuchu kama mtoto mdogo vile. Wenye roho mbaya wako wengi sana, Baba T Zuchu ni mmoja tu. Yakasema pia kwamba jamani, Zuchu kama mtoto, anasema mwepesi sana, hongera sana kwa furaha ulionayo. Anasema wengine hawana, ubarikiwe sana mno Zuchu. Huyu hapa anasema kwamba wenye roho mbaya wako wapi? Baba T ni mmoja tu. Amerudia comment by the way. Jamani, Zuchu kama mtoto mwepesi sana, hongera sana kwa furaha ulionayo, wengine hawakubarikiwa. Amerudia pia comment huyo. Do. Yakasa anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu you are so nini hii? Anasema you fit in any situation. Kwa sababu kwamba family kwanza. Malkia anakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba du, yeye ndo kawa mtoto sasa. Huyu akasema kwamba kukupenda tu Zuchu ndo kitu najua. Jamani, kumbe Zuchu wangu ni wa mwaka 2000. Yakasema kwamba budget ya Zuchu ni ndogo sana, yani kapo natural kinoma, alafu bonge la manzi. Yakaja sasa pia kwamba kitu nimegundua NILLAN anampenda sana Zuchu. Family kwanza. Malkia anakupenda sana Zuchu, katoto cha mwaka 2000. Dada anapenda sana kucheza huyo. Furaha ndiyo kila kitu katika maisha. Furaha maizuu, ukiwa unacheza na watoto na wewe kuwa kama mtoto.